Wewe ni designer, kwa hiyo like una balance vipi na upande huu wa masuala ya kudesign na nini, unayapa nafasi kiasi gani?
Okay, kwenye kudesign ni kitu ambacho kia Mungu kipo moyoni. Ni
Mhm.
Mm.
basi tu sijakipa nafasi kubwa sana na naweza nikatoa hii exclusive katika watu ambao wanatamani nifanye hizi mambo ya fashion kama ni kitu serious sana ni Zuchu.
Mm. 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 Mm.
Yaani kanishauri hii inafika mara ya tatu.
Mhm.
Mm.
Yeah, kuhusu fashion. Anakaa, unajua wewe hivi na hivi na hivi na hivi, naambia kweli.
Mm.
Anakaa, unajua wewe hivi na hivi na hivi, naambia kweli. Kwa hiyo ni mimi tu labda sijapata ka chance kale nafasi ile ya kusema sasa hivi ndo naenda kwenye fashion. Inahitaji hela pia, kwa hiyo kila kitu.
Lakini wewe unajidesign mwenyewe. Hakuna wasanii labda pengine wanakufuata kwamba like okay, mimi naomba ni design kwenye moja mitatu, kwa sababu mtu akiangalia tu page yako, I think kitu cha kwanza kinazungumza fashion.
Kuna wasanii ambao walishawahi kunitafuta, lakini mostly wengi walikuwa wako busy busy.
Mhm.
Kwa hiyo ambaye tulikutana kwenye right time, yani ameniambia na nilikuwa niko free ni Anjella.
Anjella, okay.
Yeah, Anjella alikuwa na shoot, akanipigia, akaniambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikamfuata location na of course nilimvesha, alifurahia.
Mm. Mm.
Yeah, nilishirikiana na alikuwepo designer wake pia. Kwa hiyo nikawa tu nasaidia baadhi ya vitu na baadhi ya nguo ambazo nimeenda nazo.
Mm.
Direction hapa na pale.
Yeah, direction hivi na hivi, nywele ipi hivyo, kwa hiyo nikamsaidia hivyo. I guess video yake nadhani sijui haikutoka, sijui kulikuwa na shida gani.
Yeah.
Mm.
Lakini ilikuwa mzuri sana, location ilikuwa kali na ilikuwa inaendana na mavazi ambayo mimi nimempelekea.
Okay.
No, okay.
Alivaa mavazi matatu I guess ya kwangu mimi.
Okay.
Mm.
Yeah, na alipendeza sana. Yaani sijui video yake ilipata shida gani.
Mhm.
Yeah.
So ushauri wa Zuchu unaofanyia vipi kazi?
Ushauri wa Zuchu kwa kweli uko kwenye mind yangu. Yeah, yani focus yangu kwa sasa ipo huko.
Mhm.
Jamani, lakini fashion inahitaji hela. Hapa saizi
Mm.
Expensive, eh?
ukianza kuwaza kuna baadhi ya vitu navihitaji viko Uturuki.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Okay.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu unahitaji, mimi hadi kushona kwa mkono naweza.
Mm.
Okay.
Yaani wewe unaweza ukanipa koti lako kama hili ukasema nataka labda kiwe kitu cha tofauti na uwezo wa kushona kwa mkono.
Mm.
Sijui kutumia mashine sana.
Mm.
Nashonaga tu by handmade vile
Mm.
Mm.
kwa mkono basi. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya hivyo.
Okay. So na talent kubwa shortly.
Mm.
Yaani naweza kufanya hivyo hadi viatu. Mimi kuna baadhi ya vitu mtu ananiuliza umenunua wapi? Naambia Thailand, lakini nimeshona mwenyewe.
Mhm.
Umefanya mwenyewe.
Nakuletea
Kabisa.
Okay.
buti yangu moja ile una nini.
Sawa.
Yeah.